Taratibu za kisheria, Big Day utendaji kazi wake sio mzuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, taratibu za kuvunja mkataba zinaendelea.
Wewe Prosper, taratibu za kuvunja mkataba zinaendelea mpaka lini? Mheshimiwa George.
Shukuru pia Mheshimiwa Diwani kwa maswali mazuri. Sasa naomba ni Mheshimiwa Mwenyekiti, service levy inalipwa na mkandarasi na mkandarasi analipa service levy kwa fedha ambazo analipwa kwa kazi anazofanya ndani ya wilaya. Jukumu la TARURA ni kutoa ushirikiano kwa mkurugenzi ili mkurugenzi aweze kupata service levy kutoka kwa mkandarasi. Mkandarasi ametuomba ushirikiano na tumempa ushirikiano, na mkurugenzi ametuomba ushirikiano na ametuandikia barua kadhaa na tumempa ushirikiano kwa 100%. Kwa maana kwamba barua za mkurugenzi ukizisoma zinaomba majina ya wakandarasi wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya Sengerema, gharama za miradi wanayotekeleza na ufafanuzi wa fedha ambazo wamelipwa hao wakandarasi ili nao walipe service levy. Baada ya mkurugenzi kupata gharama hizo, anatakiwa sasa awaandikie invoice wale wakandarasi ili walipe kadri ya fedha ambazo wamepokea.
Kuna taarifa tuna zaidi ya milioni 800, yaani kuna watu wa wakandarasi wa TARURA hawajawahi kulipa service levy toka TARURA imeanzishwa. RUWASA vile vile hawajawahi kulipa service levy toka RUWASA imeanzishwa. TANROADS hivyo hivyo. At least afadhali TANESCO. TANESCO kama wao kama taasisi wanatulipa service levy. Kwa hiyo haiwezekani taasisi moja ya serikali ikawa inatekeleza sheria, taasisi hizi zingine za serikali zinadharau.
Sisi tulishawaandikia barua na si mara moja, taasisi karibu zote, na wengine tulishaenda pia mpaka kwenye ofisi zao. Taasisi ambayo tunapata ushirikiano wa karibu ni TANESCO. TANESCO hatuna shida nao, wao wanatulipa kila mwezi.
TARURA tangu mimi nimekuwa diwani, leo ni mwaka wa 4, lakini kwa rekodi zinazoonekana kutoka nyuma, wakandarasi wengi wanaofanya kazi kwenye jimbo la Sengerema hawalipi service levy, lakini miongozo ya serikali iko wazi kwamba kabla ya kuidhinishiwa malipo mkandarasi anatakiwa au amelipa service levy kwenye halmashauri. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba TARURA halmashauri ya Sengerema wao ni nchi gani, au wana katiba ipi, au wana principles zingine zipi?
Na tayari ameshalipwa mkandarasi, na mkandarasi unapomlipa, meneja anatambua kwamba lazima mkandarasi alipe hiyo service levy. Atamlipaje bila sisi kutuachia service levy yetu? Mimi naona kwamba sisi kama madiwani, yaweza kuwa hawa mameneja wanakuwa na mazoea na halmashauri yetu.
Kwa sababu wanavyoomba kwenye mfumo wanaomba kazi, na bahati mbaya sana, na anachosikitika mimi ni kwamba meneja huyu ambaye sasa hivi analalamikiwa kwa na waheshimiwa madiwani kwa kauli kali, sisi kama wabunge tumeliona hilo jambo bungeni, ni kwamba hawa mameneja wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana nafasi hizi za kuchagua hawa makandarasi. Yaani watu wa manunuzi wako mkoani, yeye hana mtu wa manunuzi hapa.